Kenya kwa sasa imerekodi jumla ya visa 45 vya aina ya virusi vipya vya korona kutoka Uingereza. Haya ni kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anayeonya kuwa wingu la tatu la COVID-19 linasambaa kwa kasi zaidi, huku idadi ya maambukizi nchini kwa sasa ikiwa imefikia asilimia 17 kwa siku, zaidi ya wagonjwa 100 wakiwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed ana ukamilifu wa taarifa hiyo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni taarifa yenyewe naarifiwa kuna hitilafu kidogo, lakini
katika ziara yake ya shule tofauti tofauti kaunti ya Kwale na
Tangu kuthibitishwa kwa mwanzo wa wingu la tatu la COVID-19 nchini, idadi ya maambukizi inaonekana kuongezeka kwa kasi, huku Wizara ya Afya ikitangaza kuwa kwa sasa Kenya imerekodi jumla ya visa 45 vya aina mpya ya virusi vya korona kutoka nchi ya Uingereza. Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma Daktari Francis Kuria, kisa kimoja kilirekodiwa hapa jijini Nairobi, huku jumla ya visa 44 kati ya visa 62 vikiripotiwa katika kaunti ya Kisumu.
One, of course, that was reported from a sample in Nairobi that had no even no history of travel, but as was reported as the UK variant. You may also be aware of some surveillance which secondary is happening in our lab in Kisumu, where again so far we have sampled about 62 samples from travelers who have traveled from the UK, and out of this we got 44 sequences of the UK variant.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akionya kuwa kwa sasa idadi ya maambukizi nchini imeongezeka mno ikifikia asilimia 17 kwa siku. Chini ya saa 24 zilizopita, jumla ya visa 1218 vipya vya korona viliripotiwa kutoka sampuli 7450.
Kenya is facing another surge of COVID-19, one that is not only varying from what we previously faced, but a wave that is more aggressive, non-discriminatory strain attacking everyone from infants and those with no known comorbidities to those that are elderly and otherwise vulnerable.
Kulingana na Kagwe, idadi ya wagonjwa walio na dalili za virusi vya korona vimeongezeka ikilinganishwa na hapo awali, huku akitangaza kuwa idadi ya wagonjwa walio katika vyumba vya wagonjwa mahututi imeongezeka kutoka idadi ndogo ya wagonjwa takriban 30 miezi miwili zilizopita hadi wagonjwa 100 kwa sasa. Jumla ya wagonjwa 754 wakiripotiwa kuwa hospitalini.
Where virtually all our infections were asymptomatic, we are now also seeing a steady increase in hospitalizations, with ICU cases climbing to over 100 over the last one week from a low of 30 just 2 months ago.
Idadi ya vifo aidha vimeripotiwa kuongezeka huku Kenya ikiripoti jumla ya vifo zaidi ya 200 kutoka mwezi Januari. Chini ya saa 24 zilizopita, Kenya ikirekodi jumla ya vifo 12 na watu 280 waliopona. Zainab Mohamed, TV47.
Asante sana Zainab.